Alhamisi ya Januari 16, 2023. Karibu sana mtazamaji wa Mwananchi Digital. Hizi ni ripoti za kimataifa. Mimi ni Mbunda BM. Waziri Mkuu wa New Zealand Jacinda Ardern ametangaza atajiuzulu wadhifa huo ifikapo tarehe 7 mwezi ujao. Kwenye taarifa yake iliyotangazwa moja kwa moja kwenye televisheni, Ardern amesema hana mpango wa kuwania wadhifa huo kuchaguliwa tena katika uchaguzi utakaofanyika Oktoba 14. Ameongeza kuwa anaamini chama chake cha Labour kitashinda uchaguzi ujao na kwamba kiongozi mpya wa chama hicho atachaguliwa siku ya Jumapili. Naibu wake Grant Robertson, ambaye pia ni waziri wa fedha, amesema kupitia taarifa kuwa hatagombea kuwa kiongozi mpya wa chama hicho tawala. Ardern alichaguliwa kuwa waziri mkuu wa New Zealand mwaka 2017 alipokuwa na umri wa miaka 37. Hivyo alikuwa mmoja kati ya wanawake wenye umri mdogo ulimwenguni kuongoza serikali. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema ulimwengu utajikuta pabaya ikiwa hali itaendelea jinsi ilivyo. Amesema hali hiyo alipohutubia mkutano wa kiuchumi wa ulimwengu uliofanyika Davos, Switzerland. Guterres amesema masuala kadhaa ikiwa mabadiliko ya tabia nchi, uvamizi wa Urusi nchini Ukraine yanapandiana na kurundikana mfano magari kwenye ajali. Amesema mivutano ulimwenguni inahujumu juhudi za kushughulikia masuala muhimu kama tabia nchi, mfumo kwa bei na uvurugaji wa minyororo ya usambazaji bidhaa. Amewahimiza viongozi wa mataifa yanayoongoza kiuchumi kuimarisha ushirikiano, maendeleo endelevu, haki za binadamu na kuondoa tofauti zilizopo. Guterres ametoa tahadhari akisema mataifa hayafanyi vya kutosha kudhibiti ongezeko la joto duniani katika kiwango cha nyuzi 1.5 za Celsius na hali ya kipekee. Ameyakosoa makampuni ya mafuta kueneza alichokiita uongo mkubwa juu ya mchango wao katika kuongezeka kwa joto. Uganda imepeleka wanajeshi kwenye mpaka wa Mpondwe baina ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo baada ya shambulizi la kigaidi katika kanisa ambalo liliua watu 17 na kujeruhi wengi dozen kadhaa katika mji wa Kisindi nchini Kongo tarehe 15 mwezi huu. Mkuu wa wilaya ya Kasese iliyopakana na Kongo, Joe Walusimbi, amesema wanajeshi hao wanachunguza mienendo ya waasi wa ADF wanaotaka kuvuka mpaka, hii ikiwa ni kulingana na ripoti ya gazeti la The Monitor iliyochapishwa nchini Uganda. Aidha, msemaji wa polisi ya Uganda Fred Enanga ameeleza kuwepo kwa operesheni za usiku zenye kuleta mashaka za meli za mizigo na abiria katika ziwa Albert. Mwezi uliopita, Uganda iliwakamata watu kadhaa wanaoshukiwa kuwa wanamgambo wa ADF waliovuka mpaka na kuingia katika wilaya ya magharibi ya Ntoroko. Mwisho wa ripoti za kimataifa leo Januari 19, 2023. Endelea kuwa na sisi kupitia mitandao ya kijamii, lakini usisahau kusubscribe kupitia YouTube at Mwananchi Digital. Mimi ni Mbunda BM.